Leo kama tulivyoona, tulikuwa na taasisi nne za utafiti wamekuja kushiriki mafunzo ambayo sasa watu tunasema ni inception meeting, ambao watafiti hawa tulitoa mwito wa utafiti miezi 5 iliyopita kwa ajili ya kurespondi kwenye call ambayo inaongelea masuala ya usalama wa chakula, ambayo hii ni fedha tulipata kutoka kwa wadau wa maendeleo, sababu sisi COSTECH katika majukumu yetu tuna jukumu moja la kuendeleza mahusiano na wadau wa maendeleo kusema masuala ya sayansi pamoja na ubunifu, lakini pia kutafuta fedha za utafiti kutoka nchini pia kwa wadau wengine. Sasa hapa tulipata fedha za utafiti ambazo zilikuwa ni dola 250,000 kwa ajili ya kufadhili utafiti, na tulisema tuangalie kuendeleza matokeo ya utafiti au tunasema upscaling, kwamba tafiti ambazo zishafanyika alafu za matokeo mazuri, sasa tu matokeo yale yapelekwe sokoni.
Na utafiti wetu unaohusu kuangalia vile viashiria, lakini pia kuangalia uchunguzi na uchambuzi wa yale yanayorudisha nyuma uzalishaji wa karafuu Zanzibar, lakini pia kupendekeza njia bora na mikakati bora ya kuendeleza zao la karafuu Zanzibar. Tunaposema zao la karafuu au ile mikakati ya kuendeleza kuanzia uzalishaji, lakini kuongeza thamani pamoja na masoko pia. Kwa hiyo ni ile mnyororo mzima wa thamani wa karafuu. Mikakati itapatikana baada ya kukamilika kwa utafiti. Kwa hiyo utafiti unaenda kufanya uchunguzi, kufanya uchambuzi na baadaye kuja na mapendekezo na mikakati ya kuendeleza zao la karafuu. Na lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji, ambayo ndio tunaifikiria sasa. Mikakati itakuwa inalenga kwenye kuongeza uzalishaji, lakini kuongeza thamani, kuongeza pato la nchi, sababu tunajua wote kwamba karafuu ndio uti wa mgongo wa pato la Zanzibar kupitia fedha za kigeni. Uzalishaji umeanguka, umepungua. Kuna changamoto nyingi sana zilizopelekea kupungua kwa uzalishaji, sababu miaka iliyopita takriban miaka 150 Zanzibar ilikuwa inazalisha tani takriban 80,000, 38,000, samani, tani 38,000 za karafuu, mfano mwaka 1830, lakini sasa hivi uzalishaji unafikia tani 8,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona anguko kiasi gani. Na sisi kama Zanzibar au nchi yenyewe inategemea kupata fedha za kigeni ili kuendeleza maendeleo.
Leo tuko COSTECH hapa kwa ajili ya kupokea tunaita awodi ili tuweze kutekeleza utafiti wetu ambao unahusiana na kupunguza upotevu wa dagaa kwa kutumia nishati ya jua. Katika utafiti huu tunakwenda kuboresha uvumbuzi ambao tulishaufanya huko nyuma katika ziwa Tanganyika, ambapo tulikuja na aina ya solar tent inayoweza kukausha samaki kwa wepesi na kwa makini bila kuzingatia ni kipindi gani cha majira, ni majira yapi, majira ya mvua au majira ya kipindi ambacho ni kikavu. Na hivyo tutatumia huo uvumbuzi kuhakikisha kwamba ile solar tent inatumika katika mazingira ya pwani, kwa sababu pwani tuna aina ya dagaa ambao ni wakubwa, wanaendana endana na dagaa wa ziwa Tanganyika hasa kwa ukubwa. Na hivyo tutakwenda kuiboresha pamoja na kushirikisha jamii yenyewe ya wavuvi ambao ni wachakataji, na wachakataji zaidi wa dagaa ni akina mama. Na tunavyoenda kufanya hivi, tutakwenda kuboresha kipato cha akina mama kwa kuzalisha dagaa ambao ni bora, wanauzika kwa bei nafuu, lakini pia tunawaongezea uhakika